Tamka juu ya ukuu wa Mungu na uwezo wa Bwana. Karibu mtu wa Mungu uliyeko mahali hapa. Karibu mtu wa Mungu uliyeko mahali hapa. Karibu wewe unapendwa na Bwana. Wewe unapendwa na Mungu. Neno la Bwana linasema ya kwamba Yesu Kristo akawatuma teneshara. Akawaambia nendeni kote ulimwenguni. Nendeni mkahubiri habari njema. Nendeni mkajuze watu habari njema. Nataka nikwambie, Injili ni habari kuhusu ufalme wa Mungu. Injili ni habari za ufalme wa mbinguni. Leo tumekuletea habari za ufalme. Habari za ufalme wa Yehova Mungu mkuu. Ubarikiwe uliyeko mahali hapa. Uinuliwe uliyeko mahali hapa. Kusudi la Mungu ni jema juu yako. Na ujumbe wa leo unasema ya kwamba Mungu ni muweka maagano. Mungu ni muweka maagano. Ndio kichwa cha somo la leo. Inasema ya kwamba Mungu ni muweka maagano ya baraka. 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 Maagano ni nini? Maagano, unapofanya maagano, maana yake inaweza kusema ni commitment au ni matarajio ambacho unapangiwa, lakini yamebeba baraka ndani yako, yamebeba baraka ndani ya maisha. Kwa mfano tukasema Mungu ni mweka maagano ya baraka. Mungu siku zote anavyoongea na mwanadamu huwa anaweka maagano ya baraka. Siku zote Mungu akiongea na mwanadamu, ni kusudi ni baraka. Hata wakati anaongea na Musa, akamwambia Musa, nataka uwatoe wana wa Israeli kutoka nchi ya Kanani, kutoka nchi ya Misri, na waingie Kanani, kwenye nchi iliyojaa asali na maziwa, nchi iliyojaa asali na maziwa. Hilo ni agano la kwanza Mungu anamwonyesha Musa. Lakini nataka nikuonyeshe agano jingine ni la Ibrahimu. Wakati Ibrahimu anaitwa na Mungu, Mungu anamwambia agano ya kwamba vuka mto Yordani, nenda nchi ile nitakupa miliki hiyo. Nchi imejaa baraka na neema, ondoka mahali hapo. Hiyo ni agano la baraka jingine. Nataka nikwambie agano jingine la Yesu Kristo. Wakati Yesu Kristo anaingia agano na Mungu ya kwamba nitume nani akaokoe ulimwengu, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwekea agano. Baada ya hili agano, wewe utatukuza juu ya uso wa dunia, wewe utakuwa upande wa kuume ukihubiri kabila 12 za Waisraeli na mataifa yote. Kumbe Mungu ni mweka maagano ya baraka. Mungu ni mweka maagano ya baraka. Kwa nini tunasema hivi? Ili ujue Mungu alichokiandaa kwako ni kizuri. Ili ujue Mungu kwako ameandaa baraka. Ili ujue Mungu kwako ameandaa amani. Kwa hiyo kumbe Bwana yeye ni mweka maagano ya baraka siku zote. Ubarikiwe uliyeko mahali hapa. Ubarikiwe uliyeko mahali hapa. Kama umeanza kupata kitu ya kwamba Bwana ni mweka maagano ya baraka. Lakini nikisoma katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 29 ule mstari wa 11, Bwana anasema ya kwamba kwa maana mawazo nawazia ninyi ni mawazo mema, wala sio mabaya, ni mawazo ya kuwa na tumaini katika siku zenu za mwisho. Oh, Bwana anamwambia Yeremia, hilo ni kama agano. Mtu anapoongelea mbeleni, maana yake kama agano. Oh, kumbe anasema ya kwamba kwa maana mawazo nawazia ninyi ni mawazo mema, wala sio mabaya, ni mawazo ya kuwa na tumaini katika siku zenu za mwisho. Mungu ni weka maagano, na maagano yamebeba baraka, na maagano yamebeba ushindi. Oh, Bwana atukuzwe, Mungu ainuliwe, apewe sifa kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya uwezo wake. Anaweka maagano ya uzima. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba Mungu anaweka maagano ya baraka kwa kila mwanadamu. Yeye hachagui kabila, yeye hachagui dini, yeye hachagui baraka, yeye hachagui dhehebu. Yeye watu wote ni wake, watu wote ni wake. Usije ukasema ya kwamba Yehova ni Mungu mkuu, Yehova ni Mungu wa miungu. Yeye habagui, yeye hachagui, iwe kabila, iwe dhehebu, iwe dini, yeye ni Mungu wao. Ndio maana tunasema Mungu wa miungu, Mungu wa miungu, huyu ni Mungu mtakatifu. Mweka maagano. Acha tuone agano la kale, agano la kale. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 31, ile 31, Yeremia 31, 31, Mungu anamwambia Yeremia ya kwamba Yeremia, wazazi wenu nilifanya maagano nao, wakanitolea sadaka za kuchinja, wakatoa sadaka za ng'ombe, wakatoa sadaka za mbuzi juu ya moto, wakateketeza. Lakini kumbuka, wakati ujao ili agano nitalikataa, ili agano nitalifutilia mbali, nami nitaleta agano jipya, agano lenye tumaini, agano lenye ushindi, agano lenye amani. Kumbe Bwana hapo mwanzo aliweka agano na watu, na hilo agano lilikuwa wakifanya ibada za kuchinja wanyama, wakifanya ibada. Wewe ni shahidi katika maisha yako, umeshuhudia kipindi cha nyuma, kabla before Kristo, Haijafika, iwe ni Afrika, whatever. Watu walifanya maagano ya namna ile, lakini Bwana anamwambia Yeremia, itafika wakati haya maagano nitayakataa. Bwana ameshayakataa. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 26 ile 28, Biblia inasema ya kwamba hii ndiyo damu yangu imwagikayo kwa ajili ya agano jipya, itwaeni kwa ajili ya utukufu wa Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kumbe tunalo agano. Wakati huu ni agano jipya, agano la damu ya mwana kondoo, agano la damu ya mwana kondoo. Karibu ndani ya hili agano imebeba tumaini na ushindi juu yetu. Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu, haleluya, mtu upendwaye na Bwana. Nataka nikwambie kuna faida ya kukaa agano ndani ya agano la Bwana. Kuna faida kutembea na agano la Bwana. Ukisoma katika Yeremia, katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 11 ule mstari wa 3, Mungu unaweza ukanisomea mtumishi, Yeremia 11 ule mstari wa 3, uone jinsi gani Mungu anaongea juu ya agano la Yesu Kristo. Pale ambapo utakubali kutembea na agano, ambapo utakubali kumfuata Yesu, pale ambapo utakubali kumfuata Kristo, iko neema ya ajabu, iko baraka ya ajabu, yako maisha ya milele, uko uzima, iko baraka, uko ushindi katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai.
Amen.
Naweza ukasoma Yeremia 31 na ule mstari wa 3. Biblia inaeleza habari ya kwamba kila yule ambaye ataingia ndani ya agano la Yesu Kristo lazima atakaa na baraka. Don't judge how you be blessed. Watu wengi wanapotea kwa sababu wanataka wajue ni jinsi gani watabarikiwa, wanataka waielewe njia ya Mungu. Mungu anasema sichunguziki wala huwezi kunitafuta. Kumbe kuna baraka, lakini zile baraka haupaswi wewe kujua zitakujaje, lakini ni kutii. Yesu Kristo akamwambia kazi yenu ni kuamini, ukishaamini utapokea. Ukisoma katika Yohana 3 ile 18, anayeamini hatahukumiwa, wasioamini washahukumiwa. Kama utaamini, maana yake utaanguka, hautaziona zile baraka. Wako watu wanasema sijamfuata Yesu, hata ninazo baraka. Nataka nikwambie baraka ya shetani ina majuto. One day you will suffer from the breath of the devil. Utahuta. Wako watu wanajuta na baraka za shetani, wako watu wanajuta na baraka za shetani. Nataka nikwambie usikimbilie baraka za shetani, iko baraka ya Mungu mkuu. Na kama utampokea Yesu leo, Yesu anakuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Unalindwa kikuani, unalindwa na malaika wa Bwana, unatunzwa malaika wa Bwana, unatunzwa malaika wa Bwana. Iko neema inakutosha, iko neema. Unajua maana ya neema? Neema ni kitu ambacho kinamlinda mwanadamu katika ziki zake zote. Anashitukua tu paa, milango inafunguka pasipo kujua wewe. Ndani ya Kristo taishi kwa neema, maana neema ya Kristo imefunuliwa kwa ajili ya kutuokoa mimi na wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu alikufa kwa ajili yako. Ukisoma katika kitabu Isaya 53 ule mstari wa 8, wakupigwa kwake, wakuonewa kwake, wakusulubiwa, sisi wote tumepona. Wewe umepona, wewe umepona kwa kusulubiwa kwake. Iko baraka ndani yako, uko uzima ndani mwako. Lakini Biblia inasema Warumi 8:1, sasa basi hakuna hukumu ya ghadhabu juu waliompokea Yesu Kristo. Kama utakufa leo, hakuna hukumu ya ghadhabu juu waliompokea Yesu Kristo. Iko kifo mbele yako, iko hukumu ya ghadhabu. Afichaye dhambi yake ataibeba mwenyewe, lakini atakayeungama atasamehewa. Ukisoma Warumi 10 mstari wa 4, Yesu anasema ya kwamba kwa maana Kristo ni juu ya sheria, Kristo ni juu ya sheria. Bali Musa aliandika Torati ili kwa mujibu wa Torati na mtu ahukumiwe. Kristo yuko juu ya Torati. It is beyond, beyond, beyond over the Torati. Lakini anasema oh, yeye ni Bwana wa Sabato. Mpokee Yesu leo. Mimi ninakualika karibu ndani ya Yesu. Yesu anakutaka, Yesu anakuhitaji. Kama uko tayari kumpokea Yesu, nimkaribishe mwinjilisti akualike uingie ndani ya Yesu. Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji, ni Bwana wa uzima, ni Mungu wa amani. Karibu mwinjilisti kwa ajili ya kuongoza sala ya toba. Wewe ambaye uko tayari, Jesus, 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 Jesus. Oh Bwana, uturehemu Bwana, tazama fadhili zako, nimeomba neema yako na ukuu wako na uwezo wako ukawe juu yetu katika jina la Yesu Kristo, Mungu wezea yote.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu amekueleza habari ya neno la Mungu, amekueleza habari za ufalme wa Mungu, na nakueleza zaidi pia kwamba Yesu Kristo anarudi. Yesu Kristo anarudi, bado kitambo kidogo, tuko nyakati za mwisho. Yesu Kristo anarudi. Ili uweze kuurithi uzima wa milele unamhitaji Yesu. Wewe ambaye umelisikia neno la Mungu na unasema sasa ninamhitaji huyu Yesu, nitaenda kuomba na wewe unayesema unamhitaji Yesu, nitaenda kuomba na wewe, utanifuatisha sala hii. Sema, ee Bwana Yesu, saa hii ninakuja mbele zako, ninaomba Yesu unisamehe dhambi zangu. Ninaomba Yesu unisamehe dhambi zangu. Ninaomba Yesu ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninakubali wewe Yesu kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kuniponya. Amen, amen. Amen, amen. Wewe uliyenifuatisha sala hii, amini ya kuwa umeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nitakueleza mambo matatu ya kufanya, mambo matatu ya kuzingatia. Wewe ambaye umempokea Yesu siku ya leo na wewe ambaye ulikuwa naye Yesu muda mrefu, endelea kufanya haya mambo matatu nitakayokueleza. Jambo la kwanza, hakikisha unaenda kanisani. Jambo la kwanza, usiache kwenda kanisani. Hakikisha unaenda kanisani, maana tuko nyakati za mwisho. Katika ulimwengu huu utakutana na mambo mengi, lakini unapokuwa unapata muda wa kwenda kanisani, utaendelea kupata neno la Mungu, utaendelea kujengwa katika imani yako. Hakikisha uache kwenda kanisani. Biblia inasema tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi yetu. Tuliookoka tuna desturi ya kukusanyika pamoja, kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu na kupeleka hoja zetu kwa Mungu kwa pamoja. Usiache kwenda kanisani. Tafuta kanisa ambalo unasikia amani moyoni mwako kuabudu. Nenda mahali hapo kaabudu. Hata kama unasema labda uko bize na kazi, kuna makanisa mengi hapa yamekuzunguka. Kuna kanisa liko hapo FPC Mahama, kuna lingine liko pale Kaloleni. Makanisa yamekuzunguka. Hata ukiwa kwenye biashara zako unaweza ukaacha lisali moja tu, masaa mawili ukaenda kuabudu, ukaenda kanisani na kisha ukarudi kuendelea na biashara zako. Kwa hiyo usiache kwenda kanisani. Lakini jambo la pili, hakikisha unasoma neno kila siku. Hakikisha unasoma neno kila siku, maana Biblia inasema neno langu likae kwa wingi ndani yenu. Kama vile ambavyo wewe mwili wako unaupa chakula kila siku ili uwe na afya njema, hakikisha na wewe unalisoma neno la Mungu kila siku. Hakikisha unasoma neno la Mungu kila siku. Usiache kusoma neno la Mungu, kwa maana ili roho yako iwe na afya lazima uwe unasoma neno la Mungu. Kama vile mwili wako ili uwe na afya lazima uwe unakula kila siku, vivyo hivyo na roho yako, maisha yako ya kiroho ili yawe na afya, hakikisha uwe unasoma neno la Mungu. Biblia ziko hapa zinauzwa, huwezi ukashindwa kununua Biblia hapa. Nunua Biblia uende ukasome ili uwe na afya kimwili na kiroho pia. Lakini jambo la tatu nitakalokueleza, hakikisha unamwomba Mungu kila wakati. Biblia inatuambia kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Fanya hayo mambo matatu: nenda kanisani, soma neno, muombe Mungu kila wakati. Unapokuwa unatembea, unapokuwa nyumbani, kwenye biashara yako, muombe Mungu. Tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote utazidishiwa. Tenda kuomba kwa ajili yako wewe uliokoka na wewe ambaye uko mahali hapa.
Ili Mungu azidi kuachilia nguvu na neema ndani yako ya kuendelea kumwabudu yeye. Asante Mungu wetu na Bwana wetu uliye mtakatifu wa takatifu. Wewe umeinuliwa juu sana, hakuna kama wewe. Utukufu, heshima na adhama vina wewe Mungu wetu. Tunakurudishia sifa e Bwana, kwa maana unastahili. Tazama neno lako linasema e Bwana, ni furaha gani iliyoje juu mbinguni kwa mtu mmoja akitubu na kumrudia Mungu. E Bwana, tazama wako wengi mahali hapa wamekurudia wewe Yesu. Ninawakabidhi mikononi mwako e Bwana, uwalinde na uwatunze. Achilia nguvu yako na uwezo wako wa kuendelea mbele Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Kila roho ya uharibifu iliyokuwa imepandwa ndani yao ninaing'oa kwa jina la Yesu, ninaing'oa kwa jina la Yesu. Roho ya kutokupenda ibada, roho ya kutokupenda kusoma neno, roho ya kutokupenda kuomba, ninaing'oa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Achilia uwezo wako ndani yao Bwana, achilia nguvu zako ndani yao Bwana, na ukuu wako ukatawale pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba nikiamini, amen, amen. Mbarikiwe sana.